Na wazazi huko kwenye vituo vyetu na wataalamu wetu, lakini hapa msisitizo wangu uko kwenye swala la chakula mashuleni. Ratiba za shule zetu nyingi zinaanza saa 1:30 mpaka saa 8. Sasa kumweka mtoto wa darasa la kwanza saa 1:30 mpaka saa 8 hajala ni changamoto. Hata wale wa form 1, siku hizi form 1 ni wadogo wadogo, inakuwa ni changamoto kidogo. Na wakati mwingine wengine wanatoka nyumbani kuwahi shule kabla hata hawajala chochote, hamna chai, hamna nini. Sasa kwa wale wataalamu wa elimu kama mheshimiwa pale, kucomprehend masomo yale inakuwa ni ngumu. Muda mwingi anakaa pale ana njaa, anasinzia, anapiga miayo, hawezi kumsikiliza hata mwalimu. Kwa serikali ikasema tuhamasishe wazazi na walezi kwenye shule zetu zote zitoe chakula angalau mlo mmoja. Kama hawawezi kutoa chakula labda cha mchana, basi watoe hata uji tu. Wakila angalau uji labda saa 4 ile kwenye break wakapata uji, inawasaidia kuvuta muda ile kufikia saa 8. Baada ya hapo wanaenda nyumbani, wanaenda kula chakula cha mchana. Kwa hiyo ni watake waheshimiwa madiwani tukasimamie hili, shule zetu zote za msingi na sekondari kwenye kata zetu tuhakikishe zinatoa chakula. Lengo ni kuwawezesha hawa watoto waweze kusoma. Na wakati mwingine tunaweza tukawalaumu hata kwenye utoro. Wewe mtoto anakaa tokea asubuhi hajala kitu mpaka saa 8, sana toroka shule, aenda akatafute chakula huko. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutakuwa tumenusuru hao watoto waweze kuendelea na shule, na wakati mwingine ndio kwa ni kivutio. Ingawa kuna mazingira mengine huko, kama yule wa kule wapi kule Bumera, kuna mchanganyiko na wale ndugu zetu wale, wanasema kuna kale ka mchezo haruhusiwi kula hadharani. Sasa kuna ile picha ile mnapigana ile. Sasa hivyo ni vitu vimepitwa na wakati. Tukikemea vinaondoka tu, watu wanakaa, wanakula, wanafanya nini, mambo yanaenda. Kwa hiyo tuhamasishe watoto wapate chakula shuleni ili waweze kushika masomo vizuri. Mwishoni hata tunalaumu watoto wamefeli, manake na matokeo mwaka huu hayakuwa mazuri sana. Watoto wa darasa la 7 wamefeli, form 2 wamefeli, form 4 wamefeli, matokeo hayakuwa mazuri sana. Sasa matokeo mazuri pengine na hivi vitu vidogo vidogo vinachangia. Wewe mtu akae tokea asubuhi anatoka nyumbani, wengi hata chai huwa hatunywi, hata sisi wenyewe hatunywi chai, unasubiri labda ukienda kwenye mizunguko yako huko ndio ukunywe chai. Sasa mtoto anatoka nyumbani hajanywa chai, akae mpaka saa 8. Wewe unategemea anapata kitu hapo? Sana kaa anasinzia tu darasani. Kwa hiyo kufeli nako kunachangiwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo nitaka niyaseme hayo Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini mwisho sio kwa muhimu, nimedokezwa hapa kwamba kuna changamoto kule kwenye kituo chetu cha Genkuru, umeme haujafika, na priority kwenye vituo vyetu vya afya na kwenye usambazaji wa umeme ni pamoja na kwenye vituo vya kutolea huduma za afya na taasisi mengine ikiwemo shule, madhehebu ya dini. Sasa tumtake meneja atuangalizie kule, ikiwezekana umeme ufike pale kwenye kituo cha afya ili huduma ziweze kuendelea kwa uzuri zaidi.